Ndugu zangu waandishi, ni wasalimu kwa maamkizi mema. Nianze na kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, nimekuiteni tena leo kwa mara nyingine na nitaendelea kusema na nitakuiteni tena. Nataka niseme na nyinyi mambo machache leo, sina mengi na muda mchache sana leo kusema. Na naomba Watanzania mnaotuangalia live kupitia chaneli zetu tukufu msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike ili muendelee kupata vipindi mfululizo nitakavyokuwa navizungumza hapa. Lakini kubwa leo, ndugu zangu Waislamu, sisi mwongozo wetu ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila zao. Haya ni maneno ya Mungu na sikuiandika mimi Mwaipopo. Mungu anatutahadharisha sana kwamba ukiona Yahudi au Nasara amekulidhia wewe, anasema wewe ni kipenzi kwake na mnafanya mambo yote yanakwenda, ni wazi kwamba wewe umeisha salenda na umekubali kufuata mila zao. Hata kama kuingia kwenye tempa ya Kiyahudi, ukuingia kwa Manasara, lakini tayari kuna vitu fulani umeshaitika. Sasa leo nitazungumza mambo haya na naomba myasikilize kwa makini sana kwa tafiti, na naombeni Waislamu mfanye tafiti zenu, na kama nitasema uongo basi mtaniambia. Nimekuwa nikizungumza sana kwenye channel zetu hizi, nilitegemea nipingwe na wasiokuwa Waislamu, lakini baadhi ya Waislamu wamekuwa wakicomment comment za matusi. Lakini nikafanya utafiti nikakuta hakuna Muislamu aliyecomment comment ya matusi. Nilikuwa nafikiri hivyo kwamba napingwa na Waislamu. Nikagundua kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu hawapendi kuona Uislamu unasemwa kwa nia nzuri au Waislamu wanasemwa kwa mema yao. Wanapenda waone Waislamu wanasemwa kwa mabaya tu. Kwa leo nataka nianzie hapo kuzungumza na Waislamu wa duniani. Nimekuwa nikizungumza, mfano nikizungumzia masuala ya imani ikiwemo Ukristo na Uislamu. Jambo kubwa ambalo limekuwa likinishangaza ndugu zangu Waislamu ni maneno machafu yanayotoa Wakristo. Lazima niseme, na ninasema kila siku, Ukristo sisi kama Waislamu tunayo haki ya kutaja. Ndani ya Qur'ani umetajwa. Sasa ukiniambia kwamba wewe mchochezi, jamani, mbona kuna watu wanasema walikuwa ni mashehe? Tunao watu au niwalete siku moja. Tena wengine wanasema uongo, wanasema amesoma Saudia, amesoma Iraki, amesoma wapi? Wengine wanasema wamesoma Kigoma. Wengine wanasema wamesoma Kigoma Ujiji. Wanautengenezea Uislamu maneno mabaya kabisa. Lakini kwa sababu sisi Waislamu Mungu katupa maarifa, subira na akili, tunaangalia, tunaona haya ni maneno ya propaganda ya uongo, hayawezi kutushtua sisi. Kumpiga chura hujamkomoa bali umemsogeza. Kwa sisi huwa hatumii na maneno ya namna, wala hatuna sababu ya kujibizana na wao, tunakaa kimya. Lakini nashangaa sisi kina Mwaipopo tuliosilimu, tukigusa hiyo nukta tu tunaona comments za Wakristo zinakuwa mbaya mno. Oh, nyinyi wachochezi, oh, mnataka watu waje uane. Ina maana mimi kusema Yesu sio Mungu ndio kutaka kuuana? Aliwahi kufungwa Muislamu mmoja pale Morogoro anaitwa Musa Dibagula kwa kusema Yesu si Mungu tu, ambao ni imani yake, ni imani yake ya kimsingi, akafungwa mwaka mmoja. Ali Basalehe aliongoza maandamano. Sasa leo nitaeleza haya na Waislamu tujifunze kukubaliana na mtu anapokuwa hai. Tusisubiri mtu akafa kama walivyofanya kwa Sheikh Ali Basalehe. Ali Basalehe, Waislamu wakati Ali Basalehe yuko hai, baadhi lakini si wote, watu hawakuona mema yake Sheikh huyu. Wallahi bilahi. Aliondolewa msikiti wa Kibla wa Idrisa Sheikh Ali Basalehe, na wakashirikiana baadhi ya Waislamu ambao si wa kweli na wasiokuwa Waislamu, wakaandika makala kwenye baadhi ya vipeperushi wakitengeneza propaganda za uongo kwamba Ali Basalehe amechukua maji ya msikitini kapeleka anavuta watu wa baa wanakoga na watu wa baa anawauzia, kitu ambacho kilikuwa ni cha uongo na ni kibaya sana. Baada ya kufa marehemu Sheikh Ali Basalehe, watu ndio wakaona wema wake. Wale wale waliokuwa wakimpinga Sheikh ndio wakajitokeza kumsifu Kuonesha kwamba alikuwa ni mtu muhimu. Tupunguze tabia za namna hii, tumsamini mtu anaposimama kusema ukweli. Na Mungu anatutaka ndani ya Qur'an, anasema tusichanganye haki na batili, tukaificha haki wakati haki tunaijua sisi. Sasa leo nitaanza na kitu kimoja. Tumekuwa tukizungumza Ukristo, tukizungumza mambo ya kisiasa, tunaonekana sisi ni watu wabaya sana, yaani hatufai kuzungumza chochote. Lakini wao wakizungumza wanaona wako sahihi kabisa. Yaani wao wakizungumza siasa, wakiwataja viongozi na watawala, wanaonekana ni wanaume, wanafanya kazi nzuri. Na sisi tukitoa maoni yetu tunaonekana sisi ni very stupid. Sasa leo nataka nizungumze haya na Waislamu mnisikilize. Nitaanza na Dr. Willibrod Peter Slaa. Na hapa ndo nataka nianze naye na Waislamu mnisikilize. Na simsemi mimi kwa ubaya, sina chuki na Slaa. Lakini nataka niseme haya ajitafakari na Watanzania mjue Slaa ni nani, anatengeneza kitu gani. Slaa anatengeneza propaganda ya udini. Narudia, anajenga propaganda ya udini. Willibrod Slaa kipindi cha nyuma wakati rais akiwa Dr. Kikwete. Nataka nianzie hapo mnielewe Waislamu msiotuelewa, na mtakuja kukubali maneno yao. Slaa yeye ndo alikuwa Chadema, katibu mkuu wa Chadema. Na baada ya hapo kulikuwa na mtu mmoja, askofu mmoja anaitwa Gwajima ambaye sasa hivi ni mbunge. Gwajima alikuwa akipinga serikali ya Jakaya Kikwete, alipinga kwa hali na mali. Akaenda akamtafuta Edward Lowassa, Mkristo mwenzie. Sikilizeni mjue kwamba wenzetu wanavyotengeneza maarifa yao, muwajue. Akamtongoza, wakakubaliana Lowassa atoke CCM aje moja kwa moja paka ndani ya nini? Ndani ya Chadema. Walivyokubaliana, filimbi ilivyopulizwa ya uchaguzi, Lowassa akapitishwa na Chadema ili agombee. CCM wakampitisha John Pombe Magufuli. Magufuli Mkatoliki, Lowassa ni Mlutheran, lakini wote ni Wakristo. Huyu bwana Slaa kwa kuona maslahi ya Ukatoliki wake yameshushwa na heshima ya imani yake imeshushwa, alikubali kumkataa Mkristo mwenzie kutokana na madhehebu yao. Yeye akaacha moja kwa moja, akaita vyombo vya habari akasema, mimi nimetoka na jiuzuru siasa. Angalieni, angalieni maneno haya Waislamu. Gwajima wakati huo alikuwa amekaa na Wakatoliki, akawaambia Wakatoliki tutengeneze utaratibu wa kupinga mahakama ya kadhi na OIC. Ni Gwajima. Wakati ule Gwajima yuko na Chadema, na Gwajima ndio alisimama pale Jangwani akisapoti Chadema. Nataka nikukumbusheni nyuma ilivyokuwa wenzetu wamebeba siasa za udini. Si tukisema hao wa dini, hao wa dini, jamani wa dini wapi Waislamu? Gwajima imekwenda uchaguzi ulivyopita, nakumbuka aliwahi kukamatwa. Alifanya bifu kubwa sana na mkuu wa mkoa Paul Makonda. Na Gwajima ndo akasema Makonda, akamtengenezea jina. Alimuita jina gani vile? Akasema Makonda ni forger, ameforge vyeti. Akasema ni muongo, huyu mtu ni forger. Akasema Makonda sio Makonda, ni Bashite. Lakini angalieni, Makonda wakati ule ni mkuu wa mkoa, yeye ni askofu. Hivi kwa kile kawaida maneno yale angeyasema shekhe angesalimika? Tunataka tukumbusheni mjue kwamba hapana, haikubaliki. Baadaye ikaenda Rais Magufuli alipopata urais, serikali ikatulia, akapanga serikali. Ndugu yetu Bwana Gwajima mara moja akaunga mkono juhudi, akaungana na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Ni jambo zuri, hatukatai, lakini alikuwa amebeba elementi za udini, ambaye Gwajima aliwahi kufika kusema misikiti yote ataifanya kuwa nursery school, Sunday school. Ni maneno mabaya kabisa ya kashfa. Nataka niwaoneshe muone kwamba Waislamu namna gani ambavyo hatuna udini. Tukamwacha na Waislamu walimpigia kula, wakasema huyu ni Mtanzania tu, alikosea, wakampitisha, wakamchagua. Na wallahi mashehe walikwenda Dodoma kwenda kumwombea dua Gwajima, na nyinyi mashahidi na Gwajima ili analijua. Imekwenda ndugu yangu Willibrod Peter Slaa, yeye akiwa amezikataa siasa za Chadema, siasa za CCM, lakini ikalazimika arudi ndani ya CCM na akapokea mamlaka makubwa ya kiserikali, Akawa yeye ni balozi wa Tanzania nchini Sweden kama sikosei, au Canada, kati ya nchi mbili. Amekwenda kule, huku nyuma yalitokea kutokea, akapigwa bunduki Tundu Lissu. Bwana Wilbrod Slaa hakusema chochote, alikaa kimya. Nataka ili muone hawa watu walivyokuwa ni wabaya. Tukisema kina Mwaipopo mnasema tunatengeneza udini, lakini lazima tukumbuke nyuma. Watu wakasahau mema yote ya Jakaya Kikwete nchi. Watu wakasahau mema yote aliyofanya Kikwete nchi, wallahi. Na Waislamu wakaingia kwenye fitina hiyo, wakajikuta wametengeneza Ukawa, wanataka wamwangushe Jakaya Kikwete. Dar es Salaam mji wa Waislamu, lakini ilitawaliwa na wasiokuwa Waislamu na wakachanganyikana na Waislamu, wakamwangusha Jakaya na chama chake, na wakijua kufanya vile si kumtendea haki Mrisho Jakaya Kikwete kwa jinsi alivyoijenga Tanzania, alivyoipanua Tanzania, alivyowaacha Watanzania wajimwage. Lakini baadhi ya Waislamu, baadhi si wote, wakaingia kwenye mkondo wa fitina hii ya kumsaliti hata ndugu yetu Jakaya Kikwete. Alivyorudi bwana huyu baada ya Mungu kumchukua Magufuli, akakaa kwenye urais Mama Samia Suluhu Hassan. Wallahi billahi tallahi, alivyokaa tu Mama Samia, huyu bwana huyu katinga nchini. Muda wake ulikuwa umekwisha ubalozi. Baada ya tulie kimya, huyu bwana kuonesha ni mtu mbaya na ni mdini na ni mtu hatari sana kama serikali kumwangalia, na naamini mchamwangalia. Huyu bwana akaanza visa na kujifanya kwamba yeye anataka kufia nchi, yuko tayari kupambana. Juzi baada ya kunyang'anywa ubalozi, wamekaa pale na ndugu yake yule wa Mbeya Mwabukusi, wanasema yeye ni balozi wa Mungu. Balozi wa Mungu anaweza kuwa mtu muongo wa namna hiyo? Kwa hakika balozi wa Mungu anaweza kuwa mtu muongo namna hiyo? Kwa hiyo nilichokiona hapa ni, ndugu zangu Waislamu, tusidanganyane watu wala tusidanganye watu. Huyu bwana Slaa chuki yake sio CCM. Ingelikuwa chuki yake ni CCM, asingekubali kuitumikia CCM wakati wa Magufuli. Chuki yake ni Waislamu na Uislamu. Safari hii Katoliki ikatengeneza waraka, ikijua waraka huu watasapoti na madhehebu mengine yote. Lakini wallahi nichukue nafasi hii kuwasifu madhehebu mengine ya Kiprotestanti, Anglikana, Lutheran, Moravian, Sabato, EJT, Assemblies of God, Pentecoste na madhehebu mengine yote na makanisa ya kiroho ministry zimewakataa Katoliki, wakajikuta wako peke yao, kwa sababu walijua Katoliki kwamba wao wakishatengeneza tu propaganda zao, haya madhehebu mengine yatafata. Kwa bahati nzuri madhehebu mengine yote yamewakataa Katoliki, yamerudi kwa mama, yameona Rais Samia Suluhu Hassan hana sababu ya kumkataa. Na bahati nzuri hata Wakatoliki wenyewe habari nilizo nazo, na juzi nimepigiwa simu na Mkatoliki mmoja, wallahi yuko Mbeya, ananiambia Mwaipopo, msio mnasema Wakatoliki wote, msione tuko kimya, maneno waliyosema maaskofu sisi hatuungi mkono. Hatuwezi kukubali sisi kuisaliti serikali iliyotupa uhuru wa kufanya ibada zetu, wa kufanya mambo yetu. Sasa jana nashangaa tena muona Wilbrod Peter Slaa anasema wako na Mwabukusi ameipa serikali mwezi mmoja. Sasa jiulizeni Waislamu, kama kweli Slaa huyu ni mwanasiasa, ina maana nchi mwanasiasa ni yeye tu, yeye Mwabukusi? Ni yeye tu. Kwa nini alipopigwa bunduki Wilbrod na nini ndugu yake Tundu Lissu hakuipa serikali mwezi ili mueleze aliyempiga bunduki? Mbona alikaa kimya? Kwa sababu alikuwepo Mkristo mwenzie. Kuonyesha kwamba hawa watu asilimia kubwa baadhi yao sio Wakristo wote. Kuna baadhi ya Wakristo wamebeba tiketi za udini, wamebeba mashambulizi yaliyojaa udini. Sasa tukienda kwa namna hii, ndugu zangu, ni hatari. Rais Samia Suluhu Hassan na Waislamu wote kwa ujumla na makamu wa Rais Philip Mpango, hakuna anayeingia ndani ya serikali kwa kuendesha kwa sababu ya dini. Na wallahi nataka leo nitoe angalizo, Waislamu wa Tanzania, kuweni makini sana na Chadema. Narudia, Waislamu wa Tanzania, kuweni makini sana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kama chama kinasema Waislamu mnakula nao nguruwe, kama chama kinasema Waislamu mnakunywa nao pombe, hii ni kuvunja heshima kubwa ya Waislamu na Uislamu. Alafu baada ya kwenye uchaguzi mnasimama mnawachagua Waislamu. Jifunzeni, wenzetu wana mshikamano. Kwa nini sisi tunashindwa kuona huruma?
Kwa nini sisi tunataka tusaliti watu ambao wamesimama ndani ya serikali wakifanya mambo yao bila vurugu yoyote? Kwa nimekuleteni hapa, niko live. Nataka nilieleze hili kwamba nataka nitoe tamko leo. Ni kama nilivyosema, Chadema nilipa muda wa kutosha ili iombe radhi kwa matamshi yake dhidi ya Uislamu na Waislamu. Madamu imekaa kimya Waislamu, vyama vya siasa viko vingi, iko ACT, iko KAFU, iko NCCR Mageuzi, vyama viko vingi, ni bora mkachague vyama vingine, lakini achaneni na Chadema. Na wallahi billahi, leo natoa tamko, yoyote Muislamu, hatuna ugomvi na Wakristo wala Ukristo. Msituingize huko mkatutoa kwenye lengo, kwa sababu sisi tukisema nyinyi mnakimbia udini, udini, ila nyinyi mkisema sio udini. Nyinyi mkisema ni wacha Mungu wa nchi, ila sisi tukisema udini. Kwa nini ndege wote walia kilia bundi ni uchulo? Jamani, hatufanyi ustaarabu wa namna hii. Kwa hiyo mimi natoa tamko hapa leo, leo ndo natoa kama Mwaipopo mhubiri, katibu wa BAHAKITA, Baraza la Habari la Kiislamu Tanzania. Wewe comment, tukana utakavyoweza, nitahakikisha na natoa tamko, Waislamu wote Tanzania nzima, kila palipo na Chadema, kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka uchaguzi wa urais, wallahi billahi tallahi, msichague Chadema. Atakayechagua Chadema ina maana amemsaliti Mungu, kaisaliti Qur'ani, na amemsaliti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amewasaliti wa Tanzania, na amesaliti nchi yake kwa usaliti mkubwa kabisa kabisa. Na haya nasema kwa kujitoa mimi mwenyewe. Na mimi napata kigugumizi kwamba tunaposema haya inaonekana kwamba sisi kuna mtu yuko nyuma yetu katutuma tuseme. Ila wakisema Wakristo baadhi yao kumwataki rais, wale wenyewe wako sahihi tu. Jamani, sasa tutafanyaje? Wacha tuseme. Na sasa hivi tuzungumze ule ukweli, Chadema hawana la kutudanganya tena. Mabarabara mama anajenga, madaraja mama anajenga, flyover mama anajenga, mazahanati mama anajenga, mashule mama anajenga. Hivi haya hatuyaoni, mtatuambia nini tena? Kama wezi wanashughulikia, wengine wamefungwa juzi miaka 20 Arusha kule. Wengine Mbeya huko wako ndani waliotengeneza miamala ya kujiingizia mahela. Tena wengine viongozi wakubwa wakurugenzi wako ndani korokoroni. Sasa hii ndio kazi tunaoitaka anaoifanya Rais Samia Suluhu Hassan. Lazima tumsapoti rais. Acheni kutuchonganisha na rais wetu. Sisi tunasema Samia ni rais, tena rais halali, na tutaendelea kusema, mkisema tutasema. Na Waislamu nchi hii ndio watu wa mjini, tuna uwezo wa kuhamasishana na tumeshaanza. Msichague Chadema kwa vyovyote vile. Ama ndugu zangu Waislamu, namaliza na kusema kwamba mimi Mwaipopo ni mhubiri, na wallahi kama hatukusimama Waislamu kuitengeneza imani ya dini yetu, kuna hatari sana Waislamu tulikuwa tunacheza mark time kila mwaka. Kama tukusimama kutengeneza imani ya dini yetu, Mwenyezi Mungu anatutaka, anatuambia ndani ya Qur'an katika sura Toba sura ya 9 aya 111. Mungu anasema amenunua kwa Waislamu nafsi zao na mali zao watoe kupigania dini ya Mungu, na Mungu akawalipe pepo. Wanaopigana katika njia ya Mungu, sio kupigana kwenda kuua. Uislamu hausimami kwa upanga, wala usimami kwa bunduki, wala usimami kwa kabali. Uislamu unasimama kwa hoja, kwa hoja, maandiko ya Mungu yatolewe. Juzi hapa nimethibitisha nikasema kwamba Yesu si Mungu. Baadhi ya Wakristo, wewe unachochea. Sasa jamani, yani uchochezi mimi nikisema Yesu si Mungu? Imani yangu ndio inasema Yesu si Mungu. Oh, kwa nini unautaja Ukristo? Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani Ukristo. Ndio maana nautaja katika Qur'ani sura Maida sura ya 5 aya 82. Mungu anasema utawakuta walikuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utakuta walio karibu kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao wako wanavyuoni na wachao Mungu, wakiona haki wanaifuata. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu ameyasema ndani ya Qur'an tukufu, na ndio maana na mimi nayasema hapa, na ndio maana na mimi nautaja Ukristo hapa. Ama ndugu zangu Waislamu, nimeandaa ziara ya kidini. Juzi nilikuwa naongea na Mkristo mmoja Kahama, amenipigia simu anasema yeye alikuwa Muislamu na akaritadi, kabatizwa. Na wallahi nimeumia sana. Na nataka nikuelezeni Waislamu, tufanyeni kazi ya Mwenyezi Mungu. Tufanye kazi ya Mungu. Waislamu, Mungu kakupeni neema ya utajiri, Mungu akakupeni neema ya elimu. Hebu fikiria kama mimi Mwaipopo muda wangu na utoa kwa kutetea dini, kuisemea dini, Wewe Muislamu ambaye hufanyi kazi yoyote ya Mungu, hata muda wa kusali unakosa, uko busy na maisha yako. Inafika usiku saa 2 ndio unasimama unasali sala zote za mchana unaunganisha. Uswali salati faradhi ya dhuhuri, imamu laka arba lillahi ta'ala, Allahu akbar. Yani unanuia unasali salati ya dhuhuri. Ukiambiwa vipi unasema mchana wote nilikuwa niko busy. Subhanallah. Sasa kama wao umekuwa busy kwa ajili ya dunia, sisi tuko busy kwa ajili ya akhera na dini. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Waislamu nahitaji kufanya muhadhara, mikutano mikubwa sana. Mikutano mikubwa sana. Hiyo mikutano, kwanza mkutano wa kwanza utafanyika hapa Dar es Salaam. Mkutano wa pili utakwenda kufanyika Mwanza. Mkutano wa tatu utafanyika Arusha. Mkutano wa nne utafanyika Mbeya. Na Mbeya nafikiri ndio ngome ya Ukristo. Utafikiri kitovu cha Yesu kilikatiwa kule. Mkutano wa tano utafanyikia Tabora. Na tukifika mikoani, hatuishi mikoani tu, lazima tuende na vijijini. Watukufu wa Kiislamu, hii ni kazi kubwa ambayo inahitaji bajeti ya kutosha. Bajeti yangu na waandishi wangu wa habari za Kiislamu nimepiga juzi na irudia, ni zaidi ya milioni 26. Wallahi wa billahi wa taala. Kijijini huko. Ukifika kula kijijini huwezi kuambia watu tunataka kula, tunataka, hapana, kila kitu kiwe juu yetu. Kwa hiyo nachotaka niseme Waislamu, Mungu kakupeni pesa na mna uwezo wa kutosha na nguvu mnazo. Umeshindwa kuchangia kikubwa, changia hata kidogo, Mwenyezi Mungu na wewe atakuchangia siku ya Kiyama. Na nataka niseme maneno haya kwamba Mwenyezi Mungu tunafikisha maneno haya. Kuna watu wanalitadi vijijini, kuna watu wanafanyiwa madhila mabaya vijijini, kuna Waislamu wenzetu hawana misikiti vijijini, hawana pa kusoma hata hiyo Qur'an, hakuna hata mtu wa kuwakumbusha. Ya Rabbi, tunawafikishia waja wako ambao Mungu umewapa neema ya afya, ukawapa neema ya uchumi na ya kipesa, ili wasapoti dini yako tuifikishe huko. Ya Rabbi, wale watakaosikiza maneno haya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama uwafufue wamuone mtume wako na uwape daftari kwa mkono wa kulia na wawe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale watakaodharau na kuona kwamba haina sababu yoyote kusapoti dini, Mwenyezi Mungu uwajalie, uwape huruma na uwatie imani, warudi katika dini ya Rabbi, kwa sababu kazi ya mitume sio kulani watu wala sio kuangamiza watu. Kazi ya mitume ni kuhurumia watu na kuombea watu yaliyokuwa mema. Kwa tunawaombea wale wote watakaochangia sadaka yako, uwe Nairobi, uwe Dar es Salaam, uwe Marekani, uwe Ufaransa, uwe Kanada, kiwango ulicho nacho sadaka haipangiwi. Watukufu wa Kiislamu, wako watu wanaweza wakamaliza jambo hili. Kuna watu wananunua wachezaji wa mipira. Hivi Waislamu hatuguswi na dini? Hatuguswi na dini ya Mwenyezi Mungu? Tunahitaji mahitaji makubwa kabisa katika dini. Kuna watu wanakula milo mitatu wanasaza. Kuna watu wanaamua kuzini tu, mtu anaamua kwenda hoteli kuzini na mwanamke, wallahi billahi, lakini hayuko tayari kuisaidia dini ya Mwenyezi Mungu. Kuna mtu paka anaitwa kiwembe mtaani, ana uhodari wa kutongoza watoto za watu na wake za watu kwazini. Ukimkuta anavyowatongoza, anavyosikitika, anageuza shingo, utafikia anafanya toba kwa Mwenyezi Mungu. Anamdanganya mtoto wa mtu, anasema mimi usiku kucha silali na kuota wewe mzinifu. Na Mtume anasema zinaa inaleta ufakiri. Anamwambia nalala usiku kucha silali na kuota wewe. Sasa kama hulali unautaje wewe mzinifu? Alafu anaingiza mfukoni, anatoa shilingi 50,000, anamwambia hii ya soda. Hakuna soda inauzwa 50,000. Anatoa $50, anampa ya soda au $100. Lakini wallahi kwenye dini Muislamu huyo akimwambiwa anajisikia vibaya kabisa kusapoti dini. Mtume anasema siku ya kabla ya kisimamo cha kiyama, baada ya watu kufufuliwa, baada tu kufufua kutoka makaburini, pap, Rasuli anasema kabla tujampiga unyayo mmoja kumwendea Mola wetu, lazima uulizwe maswali manne. Yasikilize maswali haya, sidhani kama tutatoka, ila tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu tutoke kwenye haya maswali. Na atakayetaka kuchangia namba yetu iko hapo. Nambari yangu ni 0756 0756 36 19 06. Ulipo duniani unaweza ukatuma, hiyo ni M-Pesa. Hiyo ni M-Pesa, au unaweza ukanipigia kama utakuwa hujui vizuri, nitakushauri namna ya kusapoti. Mtume anasema watu wataulizwa maswali manne. Swali la kwanza utaulizwa mali yako uliipata pata vipi? Kama ulichuma mali yako kwa wizi au kwa riba au kwa dhuluma, utawajibika mbele ya Mungu kesho.
Na uchache wa dhambi ya riba, Mtume anasema ni sawa mchukue mama yako mpeleke mbele Alkaba ukamzini. Hii ni swali la kwanza. Tumuombe Mungu asitupe utajiri mbaya, atupe utajiri wenye kheri. Swali la pili utaulizwa, ulivyoipata uliitumia tumia vipi? Kuna watu pesa zao wakiambiwa support dini hawataki, lakini yuko tayari kusapoti mpira, kusapoti maasi, kununulia wanawake mapombe, kupeleka watu night club. Umri unakwenda, ulikuwa kijana ngozi imenyooka, unakwenda unazeeka mpaka inafikia umechoka miaka 80, meno yanabaki mawili tu mdomoni kama kotapini za baskeli. Umri umekwenda. Mtume anasema watu wataulizwa umri wenu mliutumia vipi? Swali la tatu, mtu ataulizwa umri baada ya mali yako ulitumia vipi? Umri wako uliutumia vipi? Vijana wengi hata Tanzania wanafeli kwenye dini. Waimba mziki wote Tanzania Bongo Flava ni vijana wa Kiislamu. Wapiga taarabu wote ni vijana wa Kiislamu. Kwa sababu gani? Maandalizi ya chini kwenye madrasa huku hatuandai watu. Watoto wa Kiislamu hawaandaliwi huku kuanzia chini. Watu ni wavivu kupeleka watoto kwenda kusoma dini. Sasa Mtume anasema watu wataulizwa umri wako uliutumia vipi? Kijana wa Kiislamu amevalia suruali kwenye makalio, ukimwangalia nyuma kama ameporomokewa na haja kubwa. Anaitwa Abdalla, anajiita Dulaseli, Shabani Shebedu, Mohamed Mudigai, Ibrahim Ebi, yani mradi yaige ule uhuni wa kimagharibi, sikioni kaweka heleni, kaweka cheni ya dhahabu, kavaa. Subhanallah, kijana wa Kiislamu utaulizwa. Alafu anacheza Bongo Flava, anakwambia kiatu chake mguu namba 6, amevaa kiatu namba 12, mbele kimesimama kama mashine ya ufuta. Kijana wa Kiislamu muda wake wote ukimwambia bwana, hebu soma sura al-Fatiha, hajui, utafikiri kasilimu juzi. Lakini mwambie hebu nieleze mistari ya Diamond yote iko kichwani, mistari ya Tupac iko kichwani, wachezaji wa Manchester, Liverpool wote kawahifadhi, lakini muulize aya au hadithi moja hana. Hiki ndio kizazi tunachokibeba. Ndugu zangu, kwanza tunaomba radhi kutokana na kukatika kwa ghafla, ni hitilafu kidogo ya umeme ilitokea hapa studio. Kwa napenda nimalizie mada yangu kwamba tuna ziara kubwa sana mikoani. Tunahitaji michango yenu Waislamu, changieni dini. Tunahitaji sapoti zenu, namba zetu za simu ziko hapo juu. Ukihitaji kuzungumza na mimi muda wote, wasizimi data ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi. Nimalize na comment moja. Muislamu mmoja amesema kupiga kura ni haramu. Kupiga kura sio haramu. Hii nchi tukisema kupiga kura ni haramu, ina maana tunawasusia wasiokuwa Waislamu ili waendelee kuinyonya nchi. Waislamu jueni, nchi inahitaji viongozi waadilifu, na mwadilifu hapatikani nje ya Uislamu. Sasa tukianza kudanganyana hivyo, Waislamu wakakaa pembeni, tunawaachia nguruwe shamba ya miogo, watamaliza. Ni sawa na kumsusia mlevi baa, atashukuru hata wacha kuzinywa zile pombe. Kwa tusijidanganye, kula watu wapige, lakini Chadema acheni. Nimpongeze ndugu yangu mmoja hapa amesema ni kweli Chadema haipigii, na wallahi nakuombeni msichague Chadema, muiache. Sasa nimalize na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kwamba siku ya Kiyama mwanadamu lazima ajibu hoja tatu, hoja nne. Tulizisema mbili na ya tatu tumesema kwamba Mtume atawauliza watu baada ya kufufuliwa, umri wenu mliutumia vipi? Umri wako angalia sana usitumie kwa masuala zaidi ya kidunia. Ni kweli dunia ni haki yetu. Mtume anasema jengeni dunia kama mtaishi milele, na jengeni akhera yenu kama mtaondoka kesho. Hatukatazi Muislamu kuwa na nyumba nzuri, kula vizuri, kuvaa vizuri, mke mzuri, watoto wakasoma shule nzuri, is okay. Lakini tuiangalie akhera nayo. Kama nilivyosema kwamba mtoto wa Kiislamu unamuuliza, wewe bwana, hebu tusomee sura al-Fatiha, unasali vipi? Wallahi hajui. Lakini hatupaswi kumlaumu yeye. Ndugu zangu Waislamu, wako watu vijijini huko ndio tunakotaka kwenda, na sasa hivi mvua hakuna tena. Kwa tutafanya mikutano kwa raha, tutahubiri watu waingie katika dini ya Mungu, na machaneli yetu tutawaita warushe live, na kila mmoja aone tunachokifanya na kazi ya Mungu aione. Kwa kitendo cha kufanya hivyo tu ni kujengea heshima Uislamu na kuweza kupromote Uislamu na kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu ipate heshima. Kwa tunaomba michango yenu Waislamu wa nchi nzima, duniani kote, kila anayetusikiza kwa lugha hii ya Kiswahili, wallahi Waislamu changieni. Na swali la mwisho, mtu ataulizwa elimu yako uliitumiaje? Hapa ndo kwenye elimu tunakwama. Tunaona mashehe wengine kule Mwanza imebaki kugombania misikiti na nyumba za wafu. Sasa msikiti unaogombania unaupeleka wapi? Nyumba ya wafu unaipeleka wapi? Hiyo ni wale unaowatoa mle ni Waislamu. Wewe unataka kuingia kwenye msikiti Muislamu. Haya, wapi na wapi?
Nikisema haya baadhi ya watu wanachukia, wanasema hapa unasema kwenye YouTube. Sasa tusemee wapi? Hiyo nyumba na msikiti vinachukuliwa hadharani kupitia YouTube. Haya tusemee wapi? Juzi nimesema swala la wajane, mmoja anakomenta anasema kwa nini umezungumzia wajane kwenye YouTube? Shekhe, au wajane tuwasemee wapi? Nimshukuru alhamdulillah. Mtu mmoja Zanzibar kanitumia sadaka ya mke wa Yahaya na tayari nimeshampelekea. Nimshukuru sana. Kiwango alichokitoa sio haba. Amewatumia kina mama watatu wajane na tayari nimewapelekea. Bado mmoja, kesho inshallah nitampelekea. Sasa je, nisingesema huyo mama kidogo kilichotolewa kingemfika? Kwa lazima watu tujue, tuache kuwa tunafanyana kama sisi hamnazo. Waislamu wengine tunazeekea kwenye dini, tunazeekea ndani ya dini ya Mungu. Ni jambo la kushukuru. Kuna watu Mungu kawapa elimu, wamekwenda shule, lakini kwa bahati mbaya hawakujua kwamba Muhammad ni mtume na Mungu ni mmoja. Wallahi kuna watu wameshindwa kupambanua hilo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunakuombeni sana sana sana. Tuna sacrifice maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Kama mkusamini michango yetu hii kwenye dini, mkasubiri tufe ndio mkazungumzia mema yetu, itakuwa ni kazi bure na itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo tunachosema kwamba Waislamu tunaomba sadaka zenu ili tukatangaze dini ya Mungu. Kuna vijiji viko huko watu hawamjui Mungu wala hawamjui mtume. Mtu anakula nyama yoyote. Wallahi kuna maeneo tumekwenda Waislamu tumekuta katibu wa msikiti, katibu ndio anauza pombe ya mataputapu. Katibu wa msikiti. Siutaji ni wapi? Ni aibu hata kupataja. Lakini tukafuatilia huyu katibu maskini ya Mungu hajui. Leo watu wanagombania misikiti Dar es Salaam, wanagombania misikiti Mwanza, badala ya kutoa elimu zetu kuzipeleka vijijini. Matajiri oneni aibu. Na hata maskini wenzangu tuone aibu, tusapoti dini. Dini haiwezi ikaenda kwa maneno. Mungu amesema mali na nafsi, mali na nafsi. Mwingine anasema kwani hamwezi mkatoa nyinyi wenyewe Waislamu? Kwa akili ya kawaida tu. Kuna watu Mungu ametujalia kuweza kusema katika ufasaha, lakini Mungu ametunyima mali. Wewe kakupa Mungu mali, uwezo wa kusema huna. Sasa kiama wewe utajifaharisha na kipi? Utajifaharisha na jambo gani wewe siku ya kiyama? Kwamba mimi nilifanya. Kwa hiyo mimi natoka nimesema haya ili nisije kuwa masuhulia siku ya kiyama. Mungu akaniuliza, Mwaipopo, ulitoka katika dini za kishirikina ukaja katika dini ya haki, haukuambia Waislamu. Nimesema sana na nitaendelea kusema sana ili Waislamu wajue tuweze kuingia katika dini ya Mungu. Mimi nasema kwamba kila atakayefanya hili, Mwenyezi Mungu siku ya kiyama ampe daftari kwa mkono wa kulia, na yule ambaye ni maskini Mungu akumpa riziki, Mwenyezi Mungu ampe riziki ya halali, na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondoshee maradhi, na wenye shida Mungu atuondoshee shida na dhiki, na wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uchumi kawanyima imani, basi Mwenyezi Mungu awape imani. Na ukiona wewe una pesa lakini hutaki kutoa, nenda ukaiulize nafsi yako mara kumi kumi. Inawezekana una matatizo sana katika nafsi yako, wallahi billahi. Kwa hiyo Mungu awafanyie wepesi, na inshallah siku ya kiyama tumuombe Mungu atuingize janna, na kila mwenye shida na mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amwondoshee matatizo kwa kutumia sadaka hiyo atakayotoa, na yule ambaye hakutoa Mungu amwondoshee matatizo kwa sababu hana. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.